Wakubwa, changamoto hii imevunja mahusiano mengi sana na wapenzi wengi sana wameachana. Sasa Mwanakitaa 2025, mimi sitaki na wewe uwe mmoja wao ambao penzi lako linaweza likavunjika. Nataka nikuonyeshe namna ambayo utaweza kuangalia kama mpenzi wako anafuatilia message ambazo unatumiwa WhatsApp. Na sio mpenzi tu, inawezekana mshikaji wako au mtu yoyote ameunganisha WhatsApp yako, message ambazo zinaingia kwako zinaenda na kwake. Njoo nikusanue Mwanakitaa, rahisi sana. Ni very simple Mwanakitaa, utaingia kwenye WhatsApp yako hapo. Baada ya kuingia hapo kwenye WhatsApp, nenda katafute settings. Settings ni hapa hapa chini kwa watu wa iPhone na kwa watu wa Android na wenyewe utaenda tu kwenye settings. Baada ya kwenda kwenye setting ya WhatsApp, tafuta kitu ambacho kinaitwa linked devices, ingia hapo. Sasa kama mimi hapa, ina maana ni device mbili zinaweza kusoma message zangu zote ambazo zinaingia. Usiogope Mwanakitaa, mimi sina makando kando. Hii hapa ni simu za ofisini, nimeunganisha kwamba message zote ambazo zinaingia ofisini na mwenyewe niwe naziona. Na hii hapa imewekwa kwa papasio. Sasa wengine wanatumia hadi kwa wapenzi wao message zote wanazotumiwa, na bahati mbaya zaidi ni kwamba message ikiingia kwako na yeye anaona na anaweza mpaka kujibu. Kwa Mwanakitaa, in case umekutana hivi, utaingia kwenye hiyo device mojawapo. Hapa chini kuna log out, uta log out zote ambazo umezikuta hapo, then utakuwa free. Fanya hivi Mwanakitaa, itakusaidia sana. Maana imekuwa ni challenge sana. Ila kama na wewe huna makando kando kama mimi, unaweza ukaiacha ili endelee kusoma message, au unaweza kuunganisha ili endelee kusoma message. Ila hatushauri, si nzuri. Lakini pia Mwanakitaa, kama umeipenda hii, mimi naona kama unaweza ukatufollow, lakini pia ukasave post, lakini cha mwisho usahau kushare na mshikaji wako pia, ukamwambia kwamba Simukitaa ametusanua, Simukitaa ametisha. No.